Wal asmaa almarufati bi asmaa tahbiyati alladhi idha da'awtu biha min shi'ta min arruhaniyati aluluwiyati safaliya. Hao ni majini ambao wapo katika dunia, binadamu yoyote akitaka kuwaita inawezekana na wakaweza kuja na wakatimiza yale matakwa yao ambayo wanayotaka.
Inawezekana.
Sharifu Damba, Sharifu Damba, kijana wa karama, roho safi, tamu kama asali.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena katika siku ya leo katika vipindi vyetu hivi vya New Nuru Cinema. Kama kawaida tupo tena leo, kuna vitu vingi ambavyo tunapaswa kujulishwa, tunapaswa kujua kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya mwongozo wetu wa maisha katika hii dunia. Nipo na Sheikh Damba, ni shehe mkubwa sana. Amefanya mambo mengi sana katika hii dunia, nadhani wengi mnamfahamu. Lakini leo kuja kwangu hapa kuna vitu vingi sana ambavyo nimetaka kuvijua, hasa kuhusiana na maisha ya majini, hasa kuhusiana na maisha ya maruhani. Kuna maruhani wengi ambao sisi hatuwajui, lakini nafikiri shehe hapa atatujulisha maruhani hao wanaishi wapi, koo zao, utawala wao, nguvu zao na wana uhusiano gani na binadamu maruhani hawa. Maana unaweza ukajikuta tu mtu ukawa unasema una maruhani, lakini ruhani huyu ukawa umjui ukoo wake, asili yake, anatokea wapi. Basi kupitia shehe leo utaweza kumjua. Nisiwe na mengi ya kuzungumza, nimkaribishe shehe ili atupe mawili matatu ili tuweze kujua hasa kuhusiana na majini ambayo tunaishi nao wanaotuzunguka kila siku katika maisha yetu. Shehe, karibu.
Nashukuru. Alhamdulillahi alalimul ghafur alhakimu alladhi kasama ala ibadihi rizqi wa awjada bihi saqim wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiki wal bashar sayyidul jinni wal insi sayyiduna Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo Alhaji Tengeza amekuja na maswali yake. Maanake tuseme hayo ni maswali.
Ni maswali. Kuna vitu nataka kujua.
Kuna vitu unahitaji kujua na ni muhimu kwa binadamu yoyote yule ambaye anaishi katika ulimwengu huu wa sasa hivi, lazima ajue ulimwengu wa kijini uko vipi, kwa sababu jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelisema katika Qur'ani kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu ila wafanye nini?
Upopo vipi na binadamu ibada.
Ibada. Kwa hiyo ina maana ndio uumbaji ambao Mungu alioumba mwanzo, ingawa sisi tulikuja baada ya majini.
Sawa sawa.
Yani majini walitangulia takriban miaka mingi sana katika ulimwengu. Sawa, inasemekana kwamba miaka 1000, wengine wanasema miaka 2000 nyuma walitangulia majini, lakini fafasadu, wakafanya ufisadi katika ardhi, Mwenyezi Mungu akawaangamiza wale majini, akapatikana Ibilisi, kwa sababu alikuwa wanaangamiza wale nani malaikatu Rahman, wakamkuta yule mdogo, yule jini ni mdogo mchanga.
Kachanga.
Sasa wakamchukua yule wakaenda kuishi naye, kwamba ya Rabbi, tunaangamiza hawa lakini huyu mdogo hana kosa. Wakamchukua, kumbe ndo huyo Ibilisi baadaye.
Ndio anatusumbua mpaka leo.
Lakini aliishi na malaika Rahman, kwamba aliishi na malaika kwa sababu alikuwa ana nasabu ya kimalaika. Kwa hiyo Ibilisi yeye mwenye automatic alikuwa ni ruhani. Ibilisi alikuwa ni nini? Ruhani. Kwa hiyo akaishi na malaika, akafanya ibada, akawa mcha Mungu mkubwa, anajua tasbihan bi amrillahi, anajua kumsabihi Mwenyezi Mungu. Na ndio maana katika dunia hii unaambiwa hakuna sehemu ambayo Ibilisi hajafanya sijda. Kwa hiyo maruhani wana historia ndefu, sitaki nielezee habari ya historia ya maruhani kwa sababu nilishaeleza.
Ya maruhani wana historia ndefu
Ukifungua chaneli yetu ya Nuru Cinema, ukiweka kwamba nani ruhani, historia yake utapata.
utapata. Lakini ngoja kwanza kabla ya kufika huko, unajua inawezekana tukawa tunazungumza tu ruhani ruhani, lakini kuna wasiojua kwani ruhani ni nini?
Naam.
Kama Ibilisi mwenyewe alikuwa ruhani, kwani ruhani ni nini? Kwa udogo tu, kwa uchache.
Swali zuri.
Na ndo mada yangu ambayo nataka kuizungumza katika elimu za kiruhani. Kwani ruhani ni nani? Ruhani ni jini katika majini ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba.
Sawa sawa.
Lakini wana tofauti na shetani. Shetani ni sifa ya mtu au sifa ya kijini.
Ya kijini.
Maana hata wewe binadamu unaweza ukaitwa shetani kwa vitendo vyako, kwamba huyu ya mambo yako ya maovu, kwa hiyo ukaitwa nani?
Yale maovu maovu ya.
Shetani. Lakini na katika majini vile vile kuna namna mbili. Kuna majini ambao arwaha ruhania wanaitwa hadimu safalia, ni katika majini ambao ni hadimu safalia, wale ambao tayari automatiki uwezo wao au ubora wao katika ibada, ubora wao katika kuishi katika na mwanadamu kwa kheri. Kwa hiyo wanamfanya mwanadamu yule aweze kuwa ni ulwatul udhma, ana cheo fulani au ana mambo fulani ambayo kwa mtu mwingine hana. Kwa mfano, anaweza huyo akawa anaota vitu alafu vitu vile vinakuwa. Anaweza labda akawa usiku anaona bishara tu, kuna bishara fulani anaziona za kumbashiria mtu, labda akaona mtaani kuna maziko, asubuhi kweli akafa mtu, ukasema ah, huyu mchawi. Lakini sio uchawi, ana udhma tu, arwaha salafia, ana mdudu au ana jini labda katika wale majini wa kiruhani ambao wapo katika ulimwengu leo, na ana dalili nyingi. Aidha akakwambia mimi nikilala labda naona mbingu, nikilala labda naona naruka juu, naona kama niko msikitini, naota niko Maka, naota naswali, naota labda nafanya ibada. Yale yote inakuwa ni asmaa arruhania, ni katika majini wa kiruhani.
Kwa hiyo huyu ruhani manake yani ni kama cheo.
Ehe, ni kama cheo chake, na ameitwa ruhani kwa sababu ni roho mbili, yani ana nasabu ya kijini lakini ana nasabu ya kimalaika kwa sababu anafatana na malaika.
Cheo.
Lakini shetani hawezi kufatana na malaika kwa sababu ametoka katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi leo nitakwenda kuzungumzia maruhani saba watawala katika ulimwengu. Leo tutaushangaza sana ulimwengu, watashangaa hivi vitu vinatoka wapi, lakini sisi au mimi ndo twabibu wa maruhani kwa ulimwengu wa sasa. Ukitaka usitake jambo hilo, mimi ndo tabibu.
Wewe ndo tabibu.
Una ruhani wako katika ulimwengu huu, anataka kutawalishwa, kujulikana ruhani wa namna gani, katokea wapi, na wala usende katika njia, kwa sababu sasa hivi utausikia mtu ana ruhani alafu anakwenda kupungwa.
Katokea wapi?
Ruhani na pungwa ni vitu viwili tofauti shekhe, kwa sababu ruhani si mtu wa ngoma. Ruhani inafahamika yake ni dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu, kufanya misaada, kutoa misaada sehemu mbalimbali, kujenga visima, yani kufanya mambo mengi yaliyokuwa ya khairi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hawa maruhani saba tukipata muda tutawaelezea walau watatu walau wanne, tujue na namna gani katika ulimwengu na wanaweza wakawasiliana na wewe katika njia ipi.
Kwa hiyo ndugu yangu maruhani, ruhani ni sifa, lakini ruhani huyu unaweza kuwasiliana naye. Unaweza kuwasiliana naye vipi katika shida zako, katika jambo lolote ambalo unalikusudia? Naomba tuwe pamoja ili tuweze kumjua, ili uweze kujua namna gani unaweza kuwasiliana na ruhani huyu. Usije ukapigiwa ngoma ukasema una ruhani, utakuwa una kibekubeku. Shehe, endelea.
Anasema imamu katika kitabu cha Aljannasi, Sahibu Ibn Barqiya, huyu ni mwanachuoni mkubwa sana katika elimu za kiruhani. Maana mimi sizungumzi kitu, kitabu ni hichi hapa cha Aljannasi, anazungumza. Anasema vipi? Tastakshifu biha al-arwaha al-uluwiyya. Lazima mtu ajue katika dunia kuna viumbe vinaitwa al-arwaha al-uluwiyya. Arwaha al-uluwiyya as-safaliya, wanaitwa arwaha al-uluhiyya as-safaliya, ni majini ambao wakubwa, ambao ni watawala, ambao watawala hao wanakuwepo katika ardhi hii ambayo tunayoishi. Kama unaishi Marekani, kama unaishi Qatar, unaishi Dubai, unaishi Uingereza, unaishi Omani, unaishi Zanzibar, basi ujue kwamba katika dunia kuna taksasifu biga al-arwaha, kuna majini wa kiruhani ambao wanaitwa al-uluwiyatu safalia. Wameitwa jina al-uluwiyatu safalia. Ile uluwiyatu safalia ni majini wenye elimu na majini tofauti na majini wengine, ambao hawa wanasema wal asmaa al-ma'rufati bi asmaa tahbiyati alladhi idha da'awtu biha min shi'ta min ar-ruhaniyati al-uluwiyatu safalia. Hao ni majini ambao wapo katika dunia, binadamu yoyote akitaka kuwaita inawezekana na wakaweza kuja Na wakatimiza yale matakwa yao ambayo wanayotaka.
Inawezekana.
Lakini akasema vile vile la yastati man tad'u liikhtilafi indaka tarfat aini.
Ndio.
Lakini vile vile hao maruhani unaweza ukawaita hivyo hivyo unavyotaka wewe, lakini ikiwa hawajamchagua katika kiumbe ambaye wao wamempenda, ndio wewe unajizungumzia sasa, ambaye unasema una maruha.
Una maruhani.
Umenielewa si hapo?
Sawa sawa, yani manake kama hawajakuchagua.
Kuna njia ya kwanza kwamba unaweza ukawaita maruhani kwa njia unayojua ya kuwaita, lakini njia ya pili kama hawajakuchagua wewe kuwa kwamba sisi tunakaa labda kwa huyu kutokana na familia yake tumerithi, kwa tuna na yeye anaturithi, au tunakaa kwa huyu labda tumemchagua tumempenda. Na watu wengi katika asilimia sasa hivi ya dunia, asilimia kama 70, wengi wamechaguliwa na wale maruhani, kwamba wamewachagua wao wenyewe kwa kuwapenda. Wanao wale maruhani lakini hawajitambui, sababu hawajijui, sababu ruhani ana dalili. Kwa hiyo wanasema kwamba wanaweza kuwa hivyo, lakini ikawa hawajichagui katika namna ambayo ipo. Kwa hiyo akasema la yastati man tad'u yakhtalifu anka tarfata aini. Inawezekana vile vile ikawa unawaita lakini ikawa hawajakuchagua katika jicho lao. Tarfata aini manake ni lile jicho ambalo linakuwa kwamba wamekupenda. Walau kana biaqdhi almashariqi walmagharibi fa aqbadha almagharibi. Hao majini bwana, anasema sifa yao kubwa, hata kama unakaa mashariki na magharibi wanaweza wakaja bitarfata aini, kwa sekunde moja. Yani ni majini wakali na wana nguvu za hatari mno au maruhani.
Yani mfano wake kama vile ni kuwasha taa, kuwaka, kuzima.
Kwa hiyo ukisema mimi naishi Marekani, labda naishi Canada, naishi Norway, lakini na ruhani shehe, lakini je, unaweza kukamwita wewe huko? Ina maana mimi nikipata vifaa au nikipata ile taratibu ya kumwita inawezekana akaja. Kwa hiyo akasema na mkazungumza.
Na mkazungumza naye.
Lakini alana khawatimi almuluki alardhiya. Sasa leo akasema shekhe, tutataja baadhi ya au viumbe. Sasa anaanza kuwataja, anasema almuluki alardhiya jandasi, wanaitwa majandasi.
Sawa sawa.
Jandasi maana yake nini? Wanaqilu ma yahtasu biha min asifati wal ahkami. Hao ni majini wakubwa ambao leo ulimwengu wa leo jandasi al-ahkami ndo wanajulikana na wako katika mimbari yao, yani wako katika sehemu yao. Sawa. Aba wakifika hapo hao majini tasmaa watutiu, wanaweza kusikia neno. Kwa hiyo katika hao ambao nimesema kwamba ni wengi, sitakuwa na muda kuwaelezea, lakini tutawaelezea wale wakuu wao wa kiruhani ambao ndio viongozi wa utawala wa kiruhani katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Anasema wa kwanza, anasema ni Al-Hakim. Kwa nini ameitwa Al-Hakim? Al-Hakimi Aba Ma'badi Zambura. Huyu Aba Ma'badi Zambura ni katika maruhani wale ambao wana rihlatu samaa, wanakaa katika wingu wa nne. Mara nyingi sana maruhani hawa wanakuwa ni maruhani hewa, yani wako juu ya mbingu.
Sawa sawa.
Yuko juu ya mbingu ruhani huyu, kazi yake nini? Au anakuwa ana utawala gani katika hiyo juu ya mbingu? Anasema Aba Ma'badi Zambura sifati wa munafiati wa muania. Sifa yake kubwa ni munafiati wa muania, ni kumnufaisha yule mwenye ruhani yule, wa munaiman, na kumletea neema. Neema anatoa Mwenyezi Mungu, lakini ruhani kwa nini anasema mimi namnufaisha? Namnufaisha kwa sababu kuna vitu yule binadamu mwenye jini yule atakuwa anahitaji katika maisha yake. Kwa mfano labda utajiri, kwa mfano mali, mambo yake yafunguke ili awe vipi.
Ndio.
Kwa hiyo yule ruhani anachokifanya kwamba yule mwanadamu anapomtafuta, akimtilia zile bukhuri zake, akimwita katika zile njia zake. Kwa hiyo huu Aba Ma'badi Zambura munafian, anaweza akamsababishia yule binadamu akaweza kupata mafanikio makubwa ambayo mafanikio yale hajui yametoka wapi, kumbe ana ruhani huyu, lakini ana dalili zake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na huyu Aba Ma'badi Zambura anasema vile vile ni Khatim Maimuni Abu Nuhin wa ijabatahu. Huu ni ukoo katika ukoo wa Khatim. Huyo Khatim ni ukoo huo Aba Nuhi, ukoo wa Aba Nuhi wa ijabati wa hasani taa, hasani husuni taa. Na mara nyingi ruhani huyu anakuwa mtu wa kutii, yani mfalme. Tukisema kama leo labda huyu wanachuoni wakasema huyu ni ruhani kama mfano wa jeshi, command, yani kamandi maalum, Hoblo.
Sawa sawa. Koplo.
Kwa hiyo huyu ukimwamrisha kitu yeye anafanya nini? Anatii. Ni kama kamandi. Kwa hiyo yule mwenye ruhani anaweza kuwa labda ameshatawalishwa labda ruhani wake, labda akataka labda mambo yake yafunguke, biashara, kazi, sawa eh? Kwa hiyo anatia, kuna buhuri maalum labda anamuita. Ziko buhuri zake za kumwitilia, akavaa labda kanzu yake, hapo awe ashatawalishwa. Sizungumzii unaweza kuwa una ruhani lakini hujatawalishwa, ni sawa sawa na bure, kwa maana hujapata ule utawala. Kwa hiyo akasema huyu ni ukoo wa Abanui wa ijabatu husnu taa, ni katika maruhani wale ambao wanatii amri ambazo yule mwalimu au yule mgonjwa ambaye labda anataka ziweke kuwa sawa.
Sasa hapa kuna kitu pia tunatakiwa unatakiwa kutuelewesha.
Naam. Naam.
Isije mtu akakupigia simu akakwambia bwana, mimi kuna mtu kanichukulia mke wangu, kuna mtu na kisasi naye namtaka huyo ruhani. Je, hapo inawezekana?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kama tulivyosema mwanzo, hawa ni arwaha jandasi, ni watu ambao maruhani ni majini ambao wametoharika, hawapendi visa, hawapendi mapigo wala vita.
Wala vita.
Hawa ni command maalum ambayo leo nataja kamandi 7 hizo za kijeshi. Kuna kamandi ya anga, utaona kuna kamandi ya ardhini, kuna kila sehemu maalum.
Kwa hiyo ndugu yangu usije ukapiga simu ukasema bwana, mimi shehe, mimi kuna mtu kaniuzi nataka nimtupie ruhani. Hayupo kwa ajili ya kazi hiyo.
Ipo kwa ajili ya kazi.
Huyu yupo kwa ajili ya mafanikio tu. Kwa hiyo kama unataka mafanikio, namba inapita hapo chini, piga simu.
Na wa pili tunakwenda, huyo tumemtaja wa kwanza. Wa pili anaitwa Khatimul Ahmar Al-Qarshiyi Al-Muaddata likulli shay. Hatim Al-Qarshiyi, Ar-Ruhani Al-Qarshiyi. Huyu Ruhani Al-Qarshiyi mara nyingi ndo wale ambao watu ambao wana maruhani ambayo usiku wakilala wanaota wako katika bahari. Chini ya bahari kuna majumba, chini ya bahari kuna ufalme, chini ya bahari wanaona watu, yani kama mfano unavyoona labda michezo hii, hizi series za wazungu, si mtu anakwenda baharini anakuta kuna mji, lakini ule mji labda anakuta kule kuna ufalme wa kijini, yeye anakuwa ndo mfalme.
Kuna mji
Sasa wenye Al-Qarshiji mara nyingi wenye ruhani Al-Qarshiji ni wale watu ambao wanaota wako baharini, chini ya bahari anakuta kuna ufalme wa kijini, lakini yeye ndo anaongoza, yani yeye ndo muongozaji wale watu. Na mara nyingi ndoto yake nyingine anaweza kuona anatembea juu ya mbingu, yani juu ya hii arshi
juu ya mbingu anatembea
anatembea, yani anatembea juu kama mtu mwenye kuruka, lakini kuruka kwake kule si kama wanavoruka wale watu ambao wanaona majini ya kichawi. Kuna ndoto vile vile za kichawi, unaweza kuona unaruka unafukuzwa.
za kichawi, unaruka wewe, ukiamka jasho linakutoka.
Zile sio ndoto za Al-Qarshi. Al-Qarshi ar-ruhania tatiru fi samai likulli shay'in ila habrata wa khutami sifati wal a'wani, yani mtu ambaye anaona falme zile za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoziumba za juu, anaona mwezi, sawa eh? Anaona mara nyota, anaona juu kuna nuru, yani anakwenda kuangalia vitu ambavyo kwa binadamu wa kawaida sio rahisi.
Sio rahisi kuona.
Ukitaka kwenda sharti uandae bilioni dola, bilioni,
Zaidi na bilioni na zaidi.
mabilioni ya madola, yani kwenda safari ya moja kwenda mwezini ni mabilioni, lakini wewe unaota usiku unapelekwa kule, unaoneshwa kama unaona mwezi huu, unauona mwezi huu hapo, unaona nyota hii, unaona nyota hiyo hapo, unaona hao, unaona watu wa ajabu kabisa katika ile samaa mbingu.
Na kama unakuwa unaota hivyo, yani manake tafsiri yake ni nini au mtu afanyeje?
Tafsiri yake ni kubwa sana. Wewe ni mtu mkubwa, una maruhani hawa saba ambao wa utawala wa kidunia ambao leo nawataja, na ndio maana nikasema video hii itawashtua wengi wale ambao hawana elimu hizi za kiruhani. Mimi ndo mfalme wao, ndo mfalme wa kiruhani.
Kutokana na muda tunaomba tumuelezee huyu watatu. Huyu ni wa pili nadhani.
Haya, huyu wa pili.
Twende kwa huyu watatu.
Huyu watatu ni kama tunavyosema ni Al-Khatimu. Huyu ni Al-Khatimu al-Udhmatu al-Ijaba wa huwa Mikaharun Shakaharun. Angalia jina lake, Mikaharun Shakaharun ya Jahalalu. Huyu ni katika ruhani. Sasa hawa watu wengi sasa hivi katika dunia ya leo, wengi wao wamefikiwa na ruhani huyu Mikaharun Shakaharun Hakahalun Shahwani. Jina kubwa kabisa la Kiswahili ambalo waganga wanamuita jini wa jinani wa ruhani wa sharifu.
Sawa sawa.
Jini.
Na kwa nini sasa anawafikia watu? Kuna kheri gani ya kuwafikia watu?
Kheri ipo kama huyu Shakahalu bin Shakwani Bajahabalu, huyu ruhani wanamuita jini wa jinani wa ruhani, ndo asilimia 80 ya wanadamu katika ulimwengu wa leo wanao wamepata ruhani huyu. Huyu ni ruhani ambaye mara nyingi anakuonesha mambo ya kheri mengi katika ulimwengu, ufanye nini, labda katika swala ufanye swala gani, labda uombe nini, dua mbalimbali anakuonesha. Anaidha kama mtoto labda ana ruhani huyu, mtoto yule anakuwa akili yake iko, brain yake, IQ yake ni kali sana, anaweza kuwa anasoma sana, anafaulu vizuri sana. Na wakati mwingine ukiwa una ruhani huyu, basi utajihisi unapenda sana ibada. Sawa, wala tu unapenda ibada, unapenda dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu katika jina lake, unapenda ukae sehemu ambayo jina la Mungu linatajwa, lakini vile vile unapenda kuwa ni mtu ambaye unajinasabisha wewe mwenyewe na ukoo wa kisharifu, ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani unapenda kuvaa vilemba, kuvaa kanzu, kuvaa majoho, yani ni mtu fulani hivi ambaye unakuwa tofauti na watu. Lakini watu wakikuona wanasema huyu darueshi, huyu darueshi maana yake jumba bovu. Sawa, darul wahsha.
Usiseme mimi ninaye, maana nimevaa kilemba.
Wakasema huyu darueshi, lakini kumbe sio darueshi. Yale mambo wakati mwingine anakuwa na maruhani wanapenda ile ulu watu kujifananisha na watu wema, kujifanya wao na watu wema wako sawa sawa. Na watu hawa mara nyingi wanakuwa wana sifa nyingine ya kuwa na jini huyu, sifa yao wanapenda kusaidia watu katika mambo ya dini, sawa, katika mambo ya khairati, yani jambo la khairi anakuwa analipenda sana. Lakini vile vile wanakuwa wanaoteshwa pete za aina mbalimbali, wanunue pete labda wafanye khairi, na wakiota jambo linatokea kweli asubuhi yake kwa sababu ya ule ubora ambao wanao. Lakini akasema shekhe, takallamat biha alkalam, vile vile hawa wanaweza wakawa na njia mbili. Hawa arwaha Misabilu bin Shaqwani anaweza akawa anaweza kuzungumza kwa ulimi au akampa ishara yule aliyekuwa ni rafiki wake amemchagua katika ulimwengu, kwamba ishara tu kwamba kesho kenda kazini kuna namna fulani namna fulani, au kesho usiende safari yako kwa sababu utapata jambo fulani jambo fulani. Akiamka asubuhi mwenye ruhani huyu Shakwani, safari imekufa, haendi.
Sawa sawa. Na hichi wanachokifanya hawa maruhani, wanachokifanya, yani hichi ni kisheria iko sawa, yani ni sawa ama kuna
Naam. Wanachokifanya ni sawa, kwa sababu wewe anakupa ile inzari nadhiri, yani kuhisi hisia. Wanakupa nini? Hisia kwamba mbele kuna index inawaka red, kuna kitu kinawaka chekundu, usifike kwa sababu si amekuchagua. Nikupe siri Sheikh, unajua hata wewe una jini, hata mimi nina jini, hata wale wenye kamera pale wana jini, wana majini, kwa sababu jini, kila binadamu ana jini.
Wote wana majini
Hata Mtume aliulizwa, ya Rasulullah, hebu ili swala, Bibi Aisha anamwambia kila binadamu ana jini, akamwambia ndiyo, kila binadamu anafuatana na jini, lakini jini wangu mimi amesilimu. Yani jini wake Mtume anasema vipi?
amesilimu,
Amesilimu. Kwa hiyo majini wapo wanaitwa Amir al-Bait, wanakaa katika nyumba, wewe unafuatana nao. Inategemea na matendo ya yule mwanadamu, na yule jini atamfata. Ikiwa wewe mlevi, ikiwa unapenda zinaa, ikiwa wewe hivi, yule jini anatoka katika ule ruhani na yeye anakuwa nini?
anakuwa mshetani kama wewe.
Mshetani kama yeye. Lakini ikiwa wewe mwema, na yeye anapenda ule wema, kwa sababu siri ya maumbile ya binadamu tumeomba kwa ibada, na sisi tutakwenda kuingizwa katika moto na wao vile vile, sio kama hawaingii motoni, na wao wanaingia.
Maanake sisi ndo tunawaingiza motoni au wao tu wanatuingiza motoni.
Kad khalat min aljinni wal insi, kada pepo na moto zimeumbiwa majini na watu. Kwa hiyo majini, kuna majini wataingia peponi na kuna majini wataingia motoni. Kwa hiyo ipo hiyo, haina shida. Lakini je, inategemea sasa yule mwenye yale maruhani anayatumiaje, yamekuja kwa dhamira gani? Sawa, yamekuja kumnufaisha kwa njia gani? Sawa, unaweza kuwa na maruhani lakini ikawa wewe sasa kitu kidogo tu umeibiwa penseli tu ukachukua buhuri ukawatuma, mimi na maruhani, ukajisifu mimi na maruhani, kawapige wale. Sasa ile shida baadaye wanakugeuka wale. Na kawaida hata binadamu ukimtumia sana kufanya watu ubaya, mwisho naye atakuwa mbaya.
Sawa
Kwa hiyo na yule jini ukimtumia sana katika mambo yale, basi na yule jini anakuwa mbaya, baadaye anakugeuka, unasema mimi ruhani wangu sasa hivi siwaoni tena. Haipo, usai kusikia mimi ruhani wangu wamefungwa sasa hivi, wamefungwa, wamekukimbia kutokana na maovu ambayo unayo.
sawa. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji unaotutazama kwa wakati huu, kutokana na muda, mada hii ni pana sana na kuna elimu kubwa sana. Kama unahisi una dalili hizi, cha kufanya piga simu kwa namba ambazo zinapita hapo, utapata mengi zaidi ambayo unayafikiria. Kwa haraka haraka niseme muda umetuishia. Shekhe, wape maneno mawili matatu ili Tuweze kuendelea na ratiba nyingine zinazofuata hapo mbele yetu.
Cha mwisho tu kwamba biidhnillahi jalla waala, wewe ambaye una asili ya kiruhani au una mambo katika masala tumeyazungumza na unahitaji kudua elimu hizi, basi mimi nitakwambia kwamba nipo na nitafute kwa namba yangu ya simu ya 0714 65 71 73, au unaweza kufika ofisini kwetu hapa Vikindu Magogo Matatu au Kigamboni kwa kuweza kusaidiwa katika lile ambalo unalo. Labda una maruhani lakini hujajua, huna elimu za kiruhani. Kuna utawala ambao unaweza ukapewa wa kiruhani ili kukupa manufaa ambayo nimeyataja ya kiruhani, lakini kuna mambo ambayo uwekwe sawa, labda kuna vitu, labda maruhani walifungwa katika njia gani, basi ufike ofisini. Lakini la mwisho kabisa, al-arwaha dukhuli ala salatin. Hawa maruhani, arwaha dukhuli ala salatin, ni majini ambao wanakuingiza katika as-salatin, manake ufalme, cheo, ubora, sawa, ufalme, cheo, ubora na kukufungua katika miale ya maisha. Yani haya maisha yako ambayo unayo na una viumbe kama hawa, basi kuna as-salatin, kuna faraja inaweza ikakupata na ukafanikiwa. Usilie kwa sababu ya maisha. Pengine unao hawa lakini hujawatawalisha, ikakuwa kwako ni shida, hujapata ule utawala. Kwa hiyo unapokuja hapa tutakutawalisha, tutakuombea dua na tutakupa vitu ambavyo huenda ukafanikiwa katika maisha. Kwa hiyo Sheikh Salum Damba, fuatilia chaneli yetu, lakini usisahau kusubscribe chaneli yetu upate mambo mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.